Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote.
Heshima, baada ya hayo na matangazo muhimu ambayo ningependa kuyatoa kabla ya kumaliza shughuli zetu hapa. La kwanza, toka Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kuteuliwa kwa waziri, nilikuwa sijakaa hapa mezani. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana. Hongera sana kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais amekupa. Tuko pamoja na tutakupa kila aina ya ushirikiano hapa bungeni. Jingine ni kwamba waheshimiwa wabunge, ratiba ya bunge ambayo tumeitoa inayomalizika tarehe 28 29 hapo bado ni tentative. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi sana. Tunavyokwenda, kama mtakavyoona ratiba yetu karibu ni ya 5 toka tumeanza mkutano huu, ni kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kurekebisha, kuweka sawa. Kwa hiyo kunaweza kuwa na tofauti kidogo huko mbele tunakoenda, lakini inatoa mwanga wa jinsi ya kufanya kazi kama tunavyoenda. Kwa hiyo kesho tunaye hapa Mheshimiwa Waziri Kigwangalla na baadaye atafuata nishati na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi naye anajiandaandaa huko, watafuatia hivi karibuni sana. Jingine ningependa kusema kwamba nimepokea barua au tumepokea barua ya Bwana John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, akimwandika katibu wa Bunge. Barua hii anasema kwamba tusimtambue Mheshimiwa Cecil Mwambe kama mbunge na asipate stahiki zozote. Lakini barua yenyewe jinsi alivyoiandika ni fupi, niwasomee tu. Anasema Bwana Cecil Mwambe alikuwa mbunge wa jimbo la Ndanda aliyekuwa amedhaminiwa na Chadema. Hata hivyo, mwezi Februari mwaka huu alitangaza kupitia vyombo vya habari kwamba amehama chama hicho. Hivyo basi, kwa mujibu wa ibara ya 7(1)(f) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekoma kuwa mbunge na ameacha kiti chake katika bunge. Kwa hiyo bunge lisiendelee kumpatia stahiki zozote na kadhalika. Sasa namshangaa Mnyika kwa sababu hayo maneno anayosema alipaswa aambatanishe na barua ya Mheshimiwa Mwambe inayothibitisha haya anayosema, hakuambatanisha. Pili, mimi sina barua ya Mwambe ya kusema kwamba kaacha ubunge kwa hiari yake mwenyewe. Na kama ni chama hiki kimechukua hatua, sina viambatanisho vinavyoonyesha vikao halali vilivyofanya maamuzi hayo. Kwa hiyo hii barua haina maana, haina mantiki. Na kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kuwaambia wabunge wote na including wabunge wa Chadema na wengine wanaotishwa tishwa huko, msibabaike, msiwe na wasiwasi. Mnaye spika imara, atawalinda mwanzo mwisho. Habari ya ukandamizaji na ubabaishaji hauna nafasi hapa. Fanyeni kazi zenu kwa kujiamini, mmeaminiwa na wananchi, fanyeni kazi zenu, wala msiwe na wasiwasi. Pia nimepata nakala ya hukumu. Spika alikuwa na mwanasheria mkuu wa serikali walikuwa wameshtakiwa na Bwana Tundu Lissu kwenye shauri la maombi kwa Mahakama Kuu namba 42 la mwaka 2019. Nimearifiwa kwamba mahakama imetupilia mbali maombi hayo ya Bwana Tundu Lissu, tena kwa gharama. Kwa hiyo huko aliko ajiandae kulipa maneno huku Tanzania. Pia tumeona kupitia mitandao na vyombo vingine vya habari maelezo ya au tangazo la La Chadema kutoka kwa mwenyekiti wake Bwana Freeman Mbowe akiwa na nafasi ya kiongozi wa upinzani, akiwaelekeza wabunge wa chama hicho humu bungeni wasihudhurie vikao vya bunge kwa muda wa wiki mbili. Nimeshangazwa sana na tangazo lile na nimesikitishwa kweli kweli, kwa sababu hana mamlaka hayo ya kuitisha utoro na mgomo kwa wabunge kwa wiki mbili. Anajaribu kuwa kama prefect wa shule ya sekondari hivi. Yaani haya mambo nayakumbuka enzi hizo, tunagoma, sijui chakula kimefanyaje. Yaani bado anaendesha mambo kisekondari kabisa. Huwezi kufanya mgomo wa namna hiyo kirahisi rahisi tu. Haiwezekani. Na taarifa nilizonazo, japo wameambiana wakae Dodoma hapa, wako wanazurura nchi nzima. Wanazurura zurura tu huko, wanazagaa zagaa huko. Ni tamke rasmi kabisa kwamba barua hiyo si halali kwa maana ya sisi bunge hapa. Kwa hiyo hatuitambui, haina nafasi. Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo wajue baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance kwamba hawana matatizo. Kwa sababu sisi tuko hapa, wao wanazurura nchi nzima, hatuwezi kujua nani anarudi salama. Kwa hiyo itabidi wapate vipimo kwanza kabla hawajakanyaga geti la bunge kuingia hapa, na haya ndio maelekezo. La pili, wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, na wananchi wawatambue hivyo, walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei, jumla ya shilingi milioni 110 na 160,000 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2,040,000 aliyolipwa na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2,040,000 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi na ni mfano mbaya sana kwa viongozi, kwamba unachukua fedha, unalipwa fedha za wananchi maskini hawa uwafanyie kazi yao, wewe unaondoka, unatoroka, unajiwekea migomo ambayo haina kichwa na mguu, lakini fedha ile iko mfukoni, ndio unazurulia huko nchini. Kwa hiyo irudishwe hii fedha milioni 2,040,000 kwa kila mmoja wao, lakini kuna waliolipwa milioni tatu tatu. Mheshimiwa Catherine Ruge milioni 3 rudisha. Mheshimiwa Devota Minja milioni 3, milioni 3 Mheshimiwa Joyce Mukya milioni 3, Mheshimiwa Roda Kunchela milioni 3, Mheshimiwa Zainab Musa Bakari milioni 3, Zubeda Hassan Sakuru na wengine wote waliobaki milioni 2,040,000. Maagizo yangu ni nini? Hawa kila mmoja wao arudishe hizi fedha. Atakayefika getini anapohesabu mgomo wake umeisha bila kuwa amerudisha fedha hizi, hataingia katika eneo hili na hataweza kumpokea. Na baada ya tarehe hizo wiki mbili walizojiwekea hizo, kama watakuwa hawajarudisha fedha hizi, basi nitapeleka orodha hii katika vyombo vya ulinzi na usalama. Litakuwa sasa ni jambo ambalo sasa mwanasheria mkuu wa serikali atatusaidia kuona linakwenda kwenda vipi. Lakini mimi kwa hatua kama spika, hawa warudishe kwanza fedha hizi ambazo ni wizi haraka sana katika akaunti ya bunge, vinginevyo hatutawapokea hapa. Kwa hiyo masharti hayo mawili, watakuja kwanza wawe wamerudisha hizi fedha, lakini la pili wawe na clearance ya COVID-19 ndio wakanyaga kwenye geti la bunge, na hatua nyingine zitafuatia, kwa sababu wao si wababe bwana, na wako mwisho mwisho hapa.
Wajua wanacheza na moto. Yanayofuata yanafurahisha zaidi kwa kundi hili.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.